Novatus, baada ya kufuzu hatua ya robo fainali kwenye mechi mbili za mwanzo, mechi ya mwisho dhidi ya ndugu zetu wa Zanzibar, kwanza unauzungumziaje mchezo huu?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutusaidia, tumeweza kuvuka hatua nyingine ya robo finali. No, mchezo wa Zanzibar utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu ukiangalia ni jirani zetu na wenyewe wanaitafuta nafasi, kwa sababu sisi tushaipata pia wanaitaka kama sisi tulivyoipata. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu timu zote mbili zimejiandaa vizuri. Ukiangalia Zanzibar ni timu nzuri na sisi pia tuna timu nzuri. Kwa hiyo maelekezo ya mwalimu na wachezaji wenyewe kuwafanyia kazi ambayo atasema mwalimu ndio atafanya sisi tupate matokeo.
Nyie kama wachezaji labda mmeridhika baada ya kufuzu au mnatamani pia kupata ushindi mchezo huu wa mwisho?
Sisi kama wachezaji tumejipanga kwa mambo mawili. Kwanza tushinde, cha pili tukae mtu wa kwanza kwa sababu hatujui tunaenda kukutana na nani na nani ambaye yupo kule kwenye nafasi gani. Kwa hiyo sisi tunataka tushinde ili tuwe katika nafasi ya kwanza ili tukutane na mtu ambaye kidogo atakuwa hana uwezo mkubwa sana. Ndio plani yetu sisi.
Zanzibar ni timu ambayo tunajuana, naweza nikasema kuanzia kwenye timu ya kubwa hadi timu za vijana. Nyie mnafikiri huu ushindani binafsi utakuwaje hapo kesho?
Ushindani utakuwa ni mgumu kwa sababu Zanzibar ukiangalia timu yao ni timu ya kucheza sana. Na sisi plani ya mwalimu ni kutafuta matokeo katika dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo inategemea sana wao watakuja na plani gani, lakini mchezo wa kesho utakuwa ni mgumu sana kwa upande wetu sisi na kwa upande wa Zanzibar pia.
Mashindano kwa ujumla wake unaionaje baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo?
Mashindano siwezi kusema ni mapesi, ila kuna baadhi ya magrupu unaona sio timu nzuri sana, lakini katika kundi gumu mpaka sasa hivi limeonekana ni kundi letu, kwa sababu ukiangalia kuna timu ya Kenya, timu ya Tanzania na Ethiopia ni timu ambazo zina upinzani mkubwa sana. Mojawapo Zanzibar pia ukiangalia pia yenyewe imepata matokeo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado timu ya kwanza, ya pili na ya tatu haijajulikana. Kwa hiyo ukiangalia kundi letu ni kundi gumu sana.
Kule baada ya ile kashikashi ya jana na baada ya kuonekana na maumivu makali ya upande wa kushoto wa bega lake, tulimchukua moja kwa moja kumpeleka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Jinja. Kilichofanyika pale, tulimfanyia kipimo cha x-ray ili kujiridhisha, na matokeo ya x-ray yalionyesha kwamba hana mvunjiko wala mteguko katika sehemu yote ya bega, bali tu ana maumivu ambayo yamesababisha uvimbe. Na kama benchi la ufundi na kama daktari tuliamua tumpumzishe kwa muda wa siku 3 asifanye mazoezi.
Kwa hiyo baada ya siku 3 ni ataanza mazoezi au anaweza akaenda moja kwa moja kwenda kucheza?
Na baada ya siku 3 tutamwangalia, kama atakuwa hali imekuwa nzuri ataanza na mazoezi hata kabla ya kucheza.
Okay, asante. Lakini kwa ujumla hali ya afya ya wachezaji wengine waliobaki?
Kwa ujumla hali ya afya ya wachezaji wengine, kwanza tunashukuru hali ya hewa ya Uganda ni nzuri, haikuathiri, na hali ya chakula au kwa maana lishe ambayo tunapata pale tulipo ni nzuri, na sehemu kubwa ya lishe huwa tunaitayarisha sisi wenyewe. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimeathiri afya za wachezaji. Jambo la msingi tu ni kumshukuru Mungu kwamba mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri na tumeingia hatua ya robo finali.
Lakini wachezaji pia kwa ujumla wake unawaandaje ili kuhakikisha kwamba hawawi kwenye mazingira hatarishi ya kupata majeraha kwenye mashindano?
Kwa ujumla kuna mbinu ambazo wachezaji huwa tunawafundisha namna ya kujikinga na madhara ya wachezaji wenzake, lakini kikubwa huwa tunashauriana jambo la fair play na kujitunza katika kila aina ya mazingira.